Rahmani Rahim. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah, salatu wassalamu ala rasulillah Sayyidina Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Mpenzi mtazamaji na mfuatiliaji wa akaunti hii au chaneli hii, naomba nikwambie jambo la kwanza, nijitambulishe kwako. Langu jina ni Dr. Sheikh Sabas El Kubra, natoka wapi muda huu? Muda huu ninapozungumza nawe nipo katika ardhi ya Kongo, katika mji wa Lubumbashi, sehemu ambayo inaitwa Kabula Mesh. Na kutokea hapa nataka nizungumze nawe kunako jambo zuri sana litakalokusaidia na kuimarisha maisha yako. Ni nini hilo jambo? Basi kaa tayari kunifuatilia vizuri kabisa, na naomba nishare nawe wakati huu kwa dakika chache kabisa kitu ambacho kitakusaidia. Nasema na wewe ambaye umehangaishwa na uchawi, leo kuna kitu nataka nikusaidie. Wewe ambaye unahisi familia yako inateswa na uchawi, wewe ambaye unahisi kwamba mwili wako hauko sawa, una maradhi ambayo unahisi kuna uchawi ndani yake, wewe ambaye mambo yako hayaendi vizuri, unahisi kwamba umechezewa aidha shughuli zako au biashara yako au mwili wako kwa ujumla, wewe ambaye familia yako, watoto wako mambo yao hayaendi sawa, unaona kabisa kuna ishara ya hali isiyo ya kawaida. Leo nataka nikupe dawa, nikupe suluhisho lako, tena bure kabisa, pasi na malipo. Ni wewe tu kunifuata vizuri katika maelezo haya ambayo nitakuelekeza muda huu. Katika maelezo haya ambayo nitakuelekeza muda huu, kuwa tayari kunifuata. Basi ni watu gani ambao watapata faida ya leo? Wale ambao waliopata maradhi au shida za uchawi. Uchawi gani ambao utakuwa unaweza kupata dawa siku ya leo katika maelezo haya? Ni wale ambao wana tatizo lifuatalo. Kuna watu ambao wamepata shida ya sihir, uchawi ambao unapelekea kila anapofanya jambo lake. Kama ni wewe nisikilize vizuri. Kila unapofanya jambo lako, jambo linakuwa halifiki mwisho. Yaani wewe una plani, mipango mizuri kabisa, unaanza nayo, lakini mwisho wake haufiki. Ama wewe ambaye umekuwa unapokea ahadi nyingi sana, unaahidiwa mambo mazuri, msaada na nini na support, lakini mwisho wa siku ahadi haifiki mwisho, haikamiliki. Ama wewe ambaye unapata matatizo ya maradhi yanayokuwa yana mfumo wa kuhamahama katika mwili. Mfano, leo unaamka unahisi kichwa ndo kinakusumbua, lakini kesho yake utasikia mgongo, mara utasikia tumbo, mara mkono, mara unahisi kiuno, mara ganzi, mara unawakwa na moto, lakini pia mara unahisi unatembewa na vitu katika mwili. Wewe tayari umekushaathiriwa na uchawi, lakini uchawi huu ambao unakusumbua, Wakongomani wao wanasema bulozi. Kwa wewe fahamu ya kwamba utakuwa una tatizo la bulozi, tayari umekwisha athiriwa na bulozi au uchawi. Nini ufanye? Kaa tayari hapo, nifuatilie vizuri tu, basi niko kwa ajili ya kukusaidia, na hapo utafahamu kitu cha msingi sana. Kwa hivyo kile ambacho nitazungumza hapa kitakusaidia kwenye afya na pia kwenye maisha yako ya utafutaji, wewe au mwanao au familia yako, na unaweza ukayasikiliza haya ukayafuatilia. Mimi nitakuelekeza kila kitu hapa, ufanye nini wewe mwenyewe ufanye, lakini fahamu ya kwamba huu msaada ninaokupa natamani ufanye wewe mwenyewe ili uweze kupata msaada huu. Lakini kama ukishindwa kufanya, kuna maelekezo mengine hapo mbele utayapata. Naam. Wenye kuwa na matatizo haya nilosema, ambao wamekwisha haribiwa, wamekwisha patwa na bulozi. Bulozi huu au uchawi, aidha iwe ni uchawi wa direct au indirect, yani murakab au basita. Kama mtu amedhuriwa na uchawi ambao ni uchawi umehusishwa moja kwa moja kutoka kwa mchawi kuja kwako wewe, kuja kuharibu mambo yako, kuja kuharibu mwili wako, kuja kuharibu familia yako, tunasema endapo mchawi atafanya njia hii ya kutuma uchawi direct kuja kwako, maana yake atachanganya ule uchawi wake na kuamuru na kusemesha maneno ule uchawi, atauambia nenda kwa fulani, hakikisha unafanya 1, 2, 3, hakikisha huyo ambaye nimekusudia halali ila matatizo tu, hakai salama, au familia yake isiyo salama, mwili wake usiwe salama, mambo yake yaharibike. Inategemea yule mchawi amesema nini, Ameongea kitu gani kuambia ule uchawi uje ufanye? Katika mambo ambayo unapaswa ufahamu ni kwamba uchawi ni amrul muqayyad. Wataalamu wanasema sihru, uchawi ni amru al-muqayyad, ni kitu ambacho kinachukua amri ya yule bwana uchawi, yule anayefanya ule uchawi anavyosema kusemea uchawi, basi ndivyo utakavyofanya uchawi ukifika kwako. Kwa hiyo inategemea kwamba alinuiza kitu gani. Ndio maana hata kwenye dua hufika sehemu tukawaambia sema na Mola wako, weka nia. Maana yake kuweka nia ni vile unavyosema ndivyo Allah Subhanahu wa Ta'ala ikiwa atajibu maombi basi utapata matokeo kwa vile ulivyotamani. Sasa mchawi ni hivi ndivyo anafanya. Jambo la kwanza kabisa anatengeneza qaid, anauambia ule uchawi, we uchawi na kutuma utoke hapa uende kwa fulani ukafanye kadha kadha kadha. Tabaan uchawi unakuja kwako, unatekeleza yale maneno. Hii tunasema ni direct, ni from the sahir, kutoka yani minasahiri, kutoka kwa mchawi ila almashuri, kuja moja kwa moja kwako wewe ambaye unarogwa. Hii ni direct. Lakini inawezekana ukawa umerogwa wewe, unasumbuliwa na bulozi katika njia ya indirect, ya tunasema ni almurakab. Mchawi anachofanya anaweza akasearch aina ya shetani, pepo mchafu, shetani mbaya, akamwangalia ni aina gani ya shetani ambaye anaweza kuja kukusumbua na kutekeleza yale. Ana search, akipata kufahamu, anamtuma huyo shetani direct, anakuja kwako, na akifika analeta, aidha anaweza akampatia mzigo, akampa mzigo kwamba nenda nao, nenda kafanye kadha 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 katika mwili wa fulani, nenda kafanye kadha kadha katika shughuli za fulani, nenda kafanye kadha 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 katika familia ya fulani. Hii tunasema inaweza ikawa ni indirect, kwa maana ya kwamba mchawi amemtuma kiumbe, shetani, jini aje atekeleze uhalifu huo katika mwili wako, uhalifu huo katika maisha yako, katika familia na mfano wa hayo. Kwa hivyo hii tunasema mchawi ametumia indirect, madhara yako yametumiwa kiumbe katikati. Hapa ni yeye amemtuma, aidha anaweza akampa mzigo, peleka kaingize ndani ya mwili wa fulani, au anamtuma mwenyewe shetani, nenda kamuingie fulani na kisha ufanye 1 2 3. Hii tunasema ni hatua ambazo watu wanapata madhara katika hali kama hivyo. Sasa ikiwa wewe tayari una mazingira haya, wasikilize wataalamu, madoktor ambao walobobea katika masala ya kiilmu kama hizi. Wao moja kwa moja ndio ambao wataweza kutusaidia tukiwa tumepatwa sisi na matatizo haya, tumesharogezewa, tumeshafanyiwa bulozi, uchawi tayari umekwisha athiri miili yetu, maisha yetu, mambo yetu. Tufanye nini? Hili ndio swali na nawauliza muda huu, na nakupa majawabu hapa hapa, na tayari suluhisho lake nini, tufanye nini, majibu yako hapa. Kaa tayari kwenye ya Doktor Al-Hafidh Ibn Hajar fil Fath. Lakini pia tunakutana na maneno ya bwana mkubwa Ibn Battal katika kitabu chake ambacho anakiita Wahab Ibn Munabbah. Vitabu viwili hivi, kitabu cha Wahab Ibn Munabbah na kitabu cha Al-Fathul Bari au Fathu kilichoelezwa ndani yake na bwana mkubwa huyu Ibn Hajar, doktori huyu Al-Hafidh Ibn Hajar. Akhi Al-Karim, ndugu yangu kipenzi, hawa madaktari wanaozuoni hawa wakubwa, madoktori pia ambao wanafahamu mambo mengi katika masala ya dini na hasa pia kwenye masala ya afya za wanadamu na utatuzi pia wa shida za wanadamu, wanaeleza mambo yafuatayo kwako ni msaada. Ndani ya Fathu ya Al-Hafidh Ibn Hajar na ndani ya Wahab Ibn Munabbah ya bwana mkubwa huyo Ibn Battal, tunapata maneno haya, wanasema an ya'khudha sab'a waraqati min as-sidri au min sidri. Mtu ambaye amepatwa na matatizo haya, kuna dawa. Dawa yako ni sidr. Sidr ni mkunazi. Lakini sasa huu mkunazi, sikiliza nikwambie, ndani yake Umekusanya vitu vitatu ili utendaji wake uweze kusambaratisha kabisa uchawi. Kaa tayari hapo unieleze, unielewe vizuri kwenye haya ambayo nataka nikueleze muda huu. Wanasema mtu anatakiwa achukue auraq, kwa maana yale majani ya mkunazi 7, tena yale ya kijani. Lakini katika ufafanuzi wakasema unaweza ukapata unga unaotokana na majani ya mkunazi, na iliyokuwa bora ikashauriwa unga huo, majani hayo ikiwa utayahifadhi basi uyakaushe pasipo kupigwa na jua hata mara moja. Maana yake uyakaushie ndani hayo majani ya mkunazi, kisha utengeneze unga. Alafu katika 7 warakat hapa jalia milaqatun wahid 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 ila 7, yani jalia kwamba upate unga wa vijiko 7. Vijiko 7. Naona kitu hicho hapa tunaanza kukusaidia hapa. Utatengeneza unga wa vijiko 7, unga unaotokana na mti wa asidr, kwa maana ya mkunazi. Upate unga unaotokana na majani ya mti wa mkunazi, lakini majani haya uwe umeyakausha bila ya kupigwa na jua hata mara moja, uyakaushie ndani yakauke, kisha ndipo upate unga na utengeneze unga upate vijiko takriban 7. Nisikilize vizuri hapa upate faida katika wakati huu. Haya ni majani ya mkunazi. Sasa iliyokuwa bora kabisa ukifanikiwa majani haya ya mkunazi, umeshatengeneza unga, inatakiwa tena upate unga wa mizizi ya mti mmoja unaitwa marandura. Huu mti marandura, watu wa kanda ya ziwa upande wa magharibi kwa Tanzania, huu mti unapatikana. Ni mti unaitwa marandura. Huu mti una habari nzito sana. Sasa kwa hivyo unapata majani, unga wa majani ya mkunazi vijiko vingapi? 7. Unapata tena unga wa mizizi ya mti huu wa marandura tena vijiko vingine 7. Alafu sasa unakwenda kuchukua mafuta ya mbarika. Kuna mti unaitwa mbarika, unayo mafuta. Unakwenda kuchukua mafuta ya mbarika. Mafuta haya ya mbarika matumizi yake na yenyewe pia wakati unatumia kipimo chake itakuwa ni vijiko, unapima kwenye kijiko kile cha chakula kile, vijiko 7. Tunakwenda kufanya wewe ule uchawi uliotumwa either direct au indirect, kwa maana basito au murakab, uchawi ule uliotumwa kwako ukapelekea hayo majanga ya kutokufanikiwa, mambo yako kuwa hayaendi, ahadi haziendi, manuksi, mamikosi, maradhi yanayopelekea kuwa yanahamahama, kwa na moto, kichwa kinauma, si mgongo, mara nini, vyote hivyo, mara tumbo, mara uzazi haupatikani, mara sijui nguvu za kiume zinapotea, mambo hayako vizuri. Uchawi kama umehusika, dawa hii ukiitumia itakusaidia sana. Sikiliza vizuri ndugu yangu upate faida hapa. Lakini tunasema dawa hii wameshauri ukipata majani haya 7, yani vijiko hivi 7 vya majani ya mkunazi, ukapata vijiko hivi 7 vya unga wa mizizi ya mti wa marandura, ukapata mafuta ya mbarika ambayo utapima vijiko pia 7. Subhanallah, twende utasikia matumizi pale mbele, nitakuelekeza matumizi yake yanakuwaje. Ni kwamba hizi dawa unaziandaa na unapoziweka hapo zinatakiwa uzisomee. Wanaelekeza hivi, sikiza visomo vinakuwaje. Nasema yaqra'u ayat al-kursi, utasomea ayat al-kursi 7 7, ayat al-kursi 7, Allahu la ilaha illa huwal hayyul qayyum ila akhiri 7. Wal qawaqilu 7 marat, qawaqilu na zenyewe inatakiwa uzisome 7. Kila qawaqil, hizi qawaqil ni jamu, alqawaqilu ni visomo hivi ambavyo unatakiwa usome kusomea hayo unga huo wa majani ya sidri mkunazi, Unga huo wa mizizi ya marandura, lakini pia mafuta hayo ya mbarika. Sasa hii ni dawa ya hatari sana, wallahi, nenda kaifanye uone maajabu. Imefanya matukio makubwa sana kwa kushughulika na uchawi. Hapa maana yake hii ni antisihiri, hapo haipatani kabisa hii na uchawi, na bila shaka utaona mwenyewe matokeo mazuri kabisa kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu. Okay, tuna kitu hapa nataka nikuelekeze muda huu. Qawaqil utasoma mara 7. Qawaqilu ni nini? Twende tukaangalie basi ili nikusaidie hapa upate faida pia. Qawaqil, nikisema qawaqil maana yake tunakwenda kuangalia katika Fathul Bari juzu namba 10, juzu namba 10, juzu ya 10 katika Fathul Bari juzu ya 10 katika namba desa 33, maana yake 233, 233, desa 33. Hapo utapata moja kwa moja maelezo haya ninayokuambia qawaqilu ni nini. Katika Fathul Bari juzu ya 10 wanaeleza alqawaqilu suwaru allati tabda'u biqul, ni zile sura ambazo biqul, ni zile sura ambazo zinaanza na qul. Mfano qul ya ayyuhal kafirun, isoma hii mara 7. Qul huwallahu ahad, isoma hii mara 7. Qul a'udhu birabbil falaq, isoma hii mara 7. Qul a'udhu birabbin nas, isoma hii mara 7. Hizi zinaitwa alqawaqilu taban. Lakini katika hatua hii kuna masala mengine ambayo nahitaji pia uweze kupata msaada katika hili, na unaweza pia ukasoma, wanasema pia utasoma na Suratul Jinni. Suratul Jinni, Suratul Jinni ipo ndani ya Qawaqil, inaanza qul uhiya ilayya annahu istama'a nafarun minal jinni. Qul, Suratul Jinni na yenyewe ipo kwenye Qawaqilu, sura ambayo zinaanza na qul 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 qul. Zote hizi utasoma mara 7 7 7 7. Subhanallah. Hapa inamaanisha kwamba utaona inatumika idadi ya 7 ili kuja kusaidia wewe. Na sura hizi 7 unaona zinaanza na harufi ya qul. Inaanza na harufi ya qul, maana yake ni makrun qaf na lam. Na ukiangalia hizi harufi mbili qaf na lam, qul, zimekutanishwa hapa, ndio maana ukatakiwa usome hizi qawaqil. Harufi hizi mbili zina maana kubwa sana ukienda katika grupu za harufi, ambapo utapata katika jazki sakfav utaipata qaf ipo katika uzani wa harufi za turab, ni harufi za hewa. Sak thav, jazki sak thav. Wataalamu hapa mtanielewa hapa nakusudia nini. Utakuta hii qaf ipo katika jumla ya zile harufi za hewa. Kuna harufi ambazo zina ansari ya moto, kuna ansari ya udongo, kuna ansari ya hewa na kuna ansari ya mai, ya maji. Maana yake hapo annari, aturabi, alhawai, almai. Sasa ukisema qul huwa Allah, ni kwa nini imetakiwa usome qawaqil? Kwa sababu hizi qawaqil ni makurun na harufi mbili, qaf na lam. Qul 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 qul. Unaona, qul ya ayyuhal kafirun, qul huwa Allahu ahad, qul a'udhu birabbin nas, qul a'udhu birabbil falaq, qul uhiya ilayya. Unaona zote hizi ni makurun biqaf wa lam. Unaona harufi mbili Mungu amezikutanisha mwanzo. Sasa hizi harufi tunasema ni kafu na lam. Sasa harufi hizi zina maajabu katika zile grupu za zile harufi, tabia zake. Kaf tabia yake ni hewa, alafu lam tabia yake ni maji. Inakuwaje na ina nguvu gani? Kaf Ipo kwenye tabia ya grupu la ansari ya hewa ambayo ina nguvu. Hapana, hii ina nguvu ya namba 5 pia. Subhanallah, maajabu haya. Manake unapata kwenye tabia ya hewa kaf ina nguvu ya namba 5, ya maji lam ina nguvu pia ya namba 5. Hii ina maana gani? Twende pamoja, mtaalamu uweze kunielewa hapa. Nikisema hivi ninamaanisha kwamba yani utabidi uhesabu hivi, uanze hivi, useme aha tam fashadh, zote hizi alifu, ehe, te, fe, shin, dhali, mimu. Hizi ni harufi katika mfumo wa tabia. Hizi zote hizi ni harufi katika mfumo wa tabia za moto. Unakuja grupu namba 2, bawainaswitadhi, be, wau, ye, nun, sadi, te, dadi. Hizi ni harufi katika ansari ya tabia aturabi, harufi za udongo. Unakuja jaz kisaqthadh. Naona jaz kisaqthadh, jim, ze, qaf, sin, the, qaf, dhal. Jaz ki, jim, ze, kaf, sin, qaf, the, dhal. Nasema jaz kithaqthadh. Hapa utaikuta ile qaf, jaz ki saqthadh, utaipata hii saqthadh, utaipata hii qaf ipo katika namba 3. Kumradhi, sio 5, hii ni 3, nimeiona hapa. Saqthadh maana yake ni namba 3, ipo kwenye nguvu ya namba 3 kutoka chini. Thaqthadh, saqthadh, baada ya qaf kuna the, alafu kuna the, kuna the, maana saqthadh kutoka chini. Hiyo tunasema ipo kwenye nguvu ya namba 3. Kwa kuna 3, alafu kule katika harufi zile za maji ambayo tunazungumzia harufi za maji ambapo kwenye lamu ipo pale, tunapata kuna dahli arkhakh, dahli arkhakh, dahli lam utaipata ipo kwenye grupu ya namba 5. Ya kwanza ni dali, ya pili ni he, ya tatu ni lam. Dahli lam. Ukiona hivyo basi katika mizani nguvu ya namba 1 ni namba 7 ambayo ni dali, na namba 2 ni he ambayo ni 6, ina nguvu ya namba 6, na namba 3 itakuwa ni lam ambayo ina nguvu ya namba 5. Hivyo hivyo kitaalamu hapo habari ni nzito na kuwa kama nimekuacheni kidogo, lakini lengo langu ni kwamba zilitumika au zilielekezwa kawakili panapokutana harufi ya hewa ambaye ni qaf yenye nguvu ya namba 3. Nilikwambia hapa nguvu ya namba 3, maana yake hii namba 3 ukienda katika mfumo wa matumizi ya namba 3 utaikuta yumathilu thalatha marahil insani, yani alwilad, alhayat walmamat. Utakuta kwamba hii namba 3 ndio ile ambayo imebeba maisha ya mwanadamu yote kuanzia kuzaliwa kwake, alhayat, uhai wake, maisha yake yote ya uhai, walmamat, na kifo na sababu ya kifo chake, ndani ya namba 3. Sasa Allah subhanahu wa ta'ala katika sura hizi amekutanisha harufi ya namba 3 na harufi ya namba 5. Namba hizi zote ukiangalia wataalamu wanasema ni adadu sihria, namba ambayo imepewa kwamba ni namba ina maajabu ya kimiujiza, mpaka wengine wakasema hizi namba ni za uchawi, maana zina mambo ya ajabu sana, namba 3 na namba 5. Alafu hizo ndo Allah subhanahu wa ta'ala amezikutanisha. Namba 5 yumathilu khamsat khawas al-insani. Namba 5 ndo ile namba ambayo imekusanya zile khamsat khawas, five coordination, kodi za mwanadamu ambazo ziko 5: kusikia, kuona, kunusa, kugusa, kuonja, zipo katika mfumo huo. Namba 5 imezunguka maisha ya mwanadamu katika hisia zote, milango yote ya fahamu ya mwanadamu imeshikwa na namba 5. Namba 5 plus namba 3 ambayo imeshika maisha ya mwanadamu sehemu tatu: wilada, hayat, mamat, kuzaliwa, kuishi na kufa. Habari yake ni nzito mno. Allah akatumikisha hizi harufu mbili, qul uhiya ilayya, qul huwa Allahu, qul a'udhu birabbin nas, qul a'udhu birabbil falaq, qul ya ayyuhal kafirun.
Harufi hizi mbili tumeziona katika mazingira hayo. Kwa hiyo ni muhimu sana utasoma kusomea zile dawa mara saba saba, hapo mambo yatakuwa mazuri sana. Lakini pia wakaeleza kwamba ukiweza utakwenda kusomea na zile aya za sihiri, zile aya ambazo zinafahamika, aya zinazozungumzia masala ya sihiri, unaweza ukasomea juu yake ayatu sihiri ambao ni fi Surat al-A'raf. Unaweza kuangalia katika Araf aya nambari 117 mpaka nambari 119. Lakini pia Yunus aya nambari 79 mpaka aya nambari 82. Unaweza kuangalia zile aya ambazo takriban zipo aya nyingi ambazo ni ayatu sihri, ni aya ambazo zimezungumzia masala ya sihri na ziko tayari kabisa kuweza kuona kwamba zinabatilisha masala ya sihri katika namna moja ama nyingine. Ni aya ambazo zinashughulikia masala ya sihri pasi na shaka yoyote. Kwa hivyo niseme kwamba kuwa tayari kufuatilia utaratibu huu, fata utaratibu huu, mambo yatakwenda vizuri kabisa pasi na shaka. Matumizi ya hizo dawa baada ya kuwa umeziandaa sasa, umekwisha kusomea hizi dua, basi unatumiaje? Tunakuja hapa, wataalamu wameelekeza wakasema, basi ukishaandaa katika mazingira hayo yale majani ya sidri ya mkunazi, ule unga wake kijiko kimoja utatengeneza katika uji. Tengeneza uji wa aina yoyote ile, mimina katika uji kijiko kimoja cha unga huu wa mkunazi. Uji na dawa viive pamoja. Unaanza kutumia mkunazi asubuhi kabla ya kula kitu, unakunywa uji kikombe kimoja cha mkunazi. Alafu ikifikia mchana utachukua mafuta yale ya mkunazi, mafuta yale ya mkunazi kwa mgonjwa ambaye ana matatizo, mfano anaumwa mwili unamsumbua. Naam, sasa ikifika muda wa mchana utachukua mafuta yale nilosema ya mbarika kijiko kimoja, kijiko kimoja. Kama ni maradhi, ni mtu anaumwa mahala anapoumwa, utachukua mafuta haya, patumike kazi ya kumchua. Kijiko hichi kimoja iwe ni kumchua katika maeneo ambayo anahisi kama ni kichwa kinamuuma, basi inachuliwa ni mishipa yote ya kichwa, kama ni mgongo, kama ni kiuno, kama ni shida au ni mwili mzima, tunampaka yule mgonjwa mwili mzima. Ni mchana tu ndio inafanyika hiyo kazi. Ikifika usiku anatumia tena uji, lakini uji wa unga wa marandura, unga wa mizizi ya ule mti wa marandura anatumia wakati wa usiku kabla ya kulala, mwisho kabisa baada ya kula, akisema nakwenda kulala. Kwa hiyo hapa anatumia unga wa mkunazi, anatumia asubuhi kabla ya kula kitu. Mchana anatumia mafuta haya ya mbarika kwa kumchua, kama ikiwa ni masala ya maradhi. Lakini kama ni mambo ya manuksi, mambo hayaendi vizuri au nini, tunamshauri huyu mtu anachukua tu mafuta haya anajipaka katika mwili kidogo tu katika mazingira hayo kwa manuizi, kwamba anavua majanga manuksi katika mwili. Wakati asubuhi anakunywa ile dawa, jioni pia atakunywa dawa, mchana tu anapaka. Mchana maana hii kwenye masala ya nuksi na nini, lazima upake wakati wa mchana, wakati ambao anga lina nuru ya ajabu, nuru ile ya mchana, wakati mambo yako safi mchana, ndipo ambapo wanatakiwa wakati huo uweze kupaka hiyo dawa, mambo yatakuwa safi kabisa. Na unafanya hivyo kwa muda wa siku 7. Kwa hiyo kila siku kijiko kimoja cha unga wa mkunazi, kadhalika kijiko kimoja cha mafuta ya mbarika kitumike, kadhalika kijiko kimoja cha unga wa mizizi ya marandura. Kila siku unafanya hivyo mara siku 7. Wakati huo kumbuka kwamba tayari umekwisha somea hizi sura 7 7. Inapendekezwa kwamba iliyokuwa bora sana basi, kama leo umesomea mara 7, kesho tena yule mgonjwa au yule mtu ambaye nani ukamfanyia tena zile sura ukasomea tena kutia nguvu, ni bora sana. Mara siku 7 mgonjwa wako atakuwa safi kabisa. Tunasema tengeneza hii dawa we mwenyewe na ufanye visomo mwenyewe, hivi vitakusaidia. Lakini Tunazo pia dawa hizi ambazo ziko tayari, tumekwisha kuziandaa. Mchanganyiko wa hii marandura upo tayari, lakini pia unga huu wa mkunazi ambao ulokaushwa bila ya kupigwa na jua uko tayari, lakini pia tayari na mafuta haya mbarika tunayo katika mazingira haya. Unaweza tukusema bwana, mimi naomba tu nipate dawa ambayo ipo complete, basi tunaweza kukusaidia na ukapata. Cha msingi ni kupiga tu simu katika namba hizo ambazo unaweza kuziona hapo. Ukapiga tu simu, bila shaka unaweza ukasaidiwa. Lakini pia na unaweza kusema na mimi kisomo hichi naona itakuwa shida kusoma, basi nataka nisomewe. Unaweza kusomewa popote ulipo, hata kama uko nje ya taifa hili la Kongo, upo nje ya Tanzania, tunaweza kufanyia kisomo hapa na unaweza kuagiziwa dawa zikakukuta mahala popote ulipo, pasi na shaka mambo yatakuwa sawasawa na utakuwa vizuri kabisa. Lakini kusomewa dua hii haitakuwa bure, maana yake itakugharimu, kwa sababu kanuni inasema intushghilin nasa taghram thamana, ukiwashughulisha watu lazima utalipia thamani. Kwa hivyo utapiga simu kuuliza, bwana, nikitaka mnisomee kila kitu, taratibu zote zifanyike, dawa pia ziandaliwe, nitumiwe, ni kiasi gani, ni gharama gani? Utaelekezwa ni kadha kadha kadha. Utafanyiwa kisomo bora kabisa na utatumiwa dawa zako. Lakini ukiweza kufanya haya mwenyewe, hiyo ni sadaka yetu, fanya, Mungu atakusaidia. Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.